Bana, tuna event ambayo tumeiandaa, Red Room imeandaa event ambayo inaitwa Huba la Nguvu. Huba la Nguvu hii ni event ambayo tunawakutanisha ama tunawaweka pamoja watu ambao wanapendana.
Okay.
Lakini pia kwa wale ambao wako single bado hawajapata bahati ya kuwa na mtu, pia tuna event kwa sababu yao, ambayo event hii itafanyika Jumatano tarehe 14 siku ya Valentine Day.
Okay.
Ni event ambayo kiukweli kwa Arusha tunaweza kusema sisi ndo tumeanza kufanya, maana mara nyingi ikifanyika na watu wanatoka Dar wanakuja kufanya Arusha, lakini sisi tumeona tunaweza tukafanya na tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi mwitikio pia ni mkubwa.
Okay.
Siku hiyo kutakuwepo kuna vitu vingi sana. Tutakuwa kuna vitu vingi sana. Kwanza kabisa tutakuwepo na watu ambao ni masomo au kungwi ambayo watakuwepo pale kwa ajili ya kutoa elimu kwa watu ambao wako kwenye ndoa au wako kwenye mahusiano au kwa mtu ambaye anatarajia kuingia kwenye mahusiano.
Okay. Okay.
Lakini pia tutakuwepo na daktari wa afya ya binadamu. Vijana wengi pia sasa hivi wanafanya masturbation. Mwingine
So unasikia?
sasa tutakuwepo na daktari pale atatupa madhara ya hicho kitu, maana kimtaa sisi machali tunasema mwanangu hii faida, maana si naona nitakuwa niko mwenyewe, mama umpi hela na nini, lakini ina madhara ya.
Okay.
Kwa hiyo tutakuwepo pia na burudani, tutakuwa tuna live performance, tutakuwepo na wasanii mbalimbali kutoka Arusha na nje ya Arusha, lakini pia kutakuwepo kuna session ya DJ ambayo atapiga burudani fulani hivi, lakini tunamkaribisha mtu ambaye anataka kumfanyia surprise mtu wake.
Okay. Okay.
Uende ikawa ulikuwa unataka kumvalisha mwenzi wako pete, lakini ulikuwa unaitafuta utafanyaje? Basi tukwambie sisi tumekuandalia, unaweza ukatucheki, alafu sisi tukaja tukakuunganisha pale, then ukatoa zawadi. Kuna mtu ambaye pia amekosana na mtu wake, unaweza ukaja naye pale kama unataka kumuomba msamaha public, sisi tunatoa nafasi.
Okay.
Lakini kutakuwepo kuna michezo nyingi sana na pia kutakuwa kuna kiingilio. Yeah.
Okay. Bana, huyu hapo ni Masai, tunapiga naye story. Kuna event ambao wameandaa sikukuu ya wapendanao, si ndio?
Yeah.
Pale Life Fitness.
Yes.
Na nimeona kuna vitu vingi ambavyo mmevieka huko, ambavyo kwenye event nyingine labda utaenda utakuta tu burudani, mambo ya keki, labda wine.
Yeah.
Nyinyi mmejiongeza zaidi hadi madokta.
Yeah.
Kuna vitu vya kufundisha. By the way, kuna vitu ambavyo tunakutana navyo mtandaoni, mfano mambo ya midomo, sana unaelewa. Si ndio?
Yeah.
So mtu akija pale atapata vitu vingi sana.
Vingi sana.
Vingi sana kwa jinsi ambavyo nimekusikiliza.
Yeah.
Mtu akija pale atapata vitu vingi sana sana.
Vingi. Yani kuna ukiachana na burudani kuna elimu ambaye ndio kitu kikubwa sana ambaye sisi tumelenga kukitoa.
Ukiachana na burudani nini?
Lakini ukiachana na hiyo, siku hiyo watu wanatakiwa kuenjoy. Na location ambayo tunafanyia ni location fulani hivi. Kwanza location iko uzunguni. Maana yake ni kwamba unaweza ukaja pale, kuna free wifi, lakini pia kuna kwenye kiingilio ambayo tunatoa, kuna kiingilio ya shilingi 20,000.
Kabisa. Okay.
Hii ni ya mtu ambaye yuko single, uwe ni kijana uwe mdada,
So mambo yako ya kulalamika, oh niko single, niko 20.
20,000. Sasa ukija na 20,000 yako pale utapata soft drink, lakini pia kuna bite ambazo utakuwa unazipata kwa shilingi 20,000.
Okay.
Lakini kutakuwa na dress code pia.
Yeah.
Dress code itakuwa gold, white, red, black. Hizo unaweza ukavaa au white, off white kidogo. Kuna mtu apendi labda hizo rangi zote, atachanganya kidogo off white, ila dress code zetu ni hizo tatu.
Okay.
Kwa hiyo at least uje umependeza, ni dress to impress. Yani uje pale kama uko single utapata mwenza, kama uko na yeah, mwingine mpenzi wako ameshazoea kukuona unashindiaga madela nyumbani.
Kwa sababu kuna watu wako single, umesikia hapo.
Siku hiyo umevaa nguo nzuri, umekuwa sexy, amekupenda zaidi, anakutamani.
Okay.
Kwa hiyo mnakuwa mna spice, mnaongezea manjonjo mahusiano yenu.
Sawa sawa.
Kuna muda unakuta unashindwa kujiachia mkiwa wenyewe kuna watoto pale. Sasa ndio muda mnaweza mkakiss hadharani, mnaweza mkakumbatiana, kwa hiyo pale itakuwa na nafasi kubwa, kwa sababu kutakuwa na kale ka dim light fulani, hatuna mwanga mkali wa kusema kuumizana.
Okay.
Kuna kanamna at least hujashikwa siku nyingi na mume wako mkono au mpenzi.
Yeah.
So Kuna namna unajua sisi wanawake tunapenda ile kuoneshwa na mapenzi wetu hadharani, tunapendwa.
Yeah.
Tunashikwa mkono, tunafanya hivyo vitu tunapenda, ila tunakosa.
Kabisa.
Kwa maadili yetu Bongo, mkiwa mnatembea mnashikana, wanaona kama mna show off, kumbe hawaelewi ile kitu inasaidia nyie kuwafanya muwe karibu zaidi kwenye mahusiano. Kwa hiyo hiyo siku mtacheza kama muziki taratibu, sio mpaka siku ya harusi ndio watu mnachezaga wawili. Njoo hiyo siku mtashikana, mtacheza, mtachagua nyimbo mnaopenda.
Yeah.
For sure.
Kutakuwa na kuna special request za nyimbo kama bana, mimi na mpenzi wangu tunapenda da ya Nandy, tunataka tucheze, mnapata nafasi, kuna dancing floor mtacheza.
Yeah.
Kama mtaka nyuma kule ambako hamtaki kuonekana fine, lakini si tunataka uenjoy presence ya love kwenye maisha yenu.
Okay. Bana Masai na Flower, niwashukuru sana kwa kufika.
Muhimu sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Cha msingi tarehe 14 event inafanyika pale Life Fitness, watu wafike pale.
Sure.
Tarehe 14 mwezi huu, sikukuu ya wapendanao. Na umesikia kulivyo na surprise nyingi kinoma noma. Hizi moment usiishie mpenzi wako akaenda kupewa na mtu mwingine.
Sure.
Akishapewa na mtu mwingine, alafu mwisho wa siku inakuwa haifai, au mwisho wa siku unaanza kudharaulika like
Unaachwa.
Yeah.
mke wake na mtu fulani, inakuwa haifai. Inabidi hata surprise uanze kuzifanya wewe mwenyewe, si ndio?
Yeah.
Nashukuru sana kwa kufika.
Shukrani sana.
Bado nashukuru sana Dix.
Sawa, hii ni Flavor Plus unasikiliza mpaka saa 10 kamili.